Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Wachezaji wetu wa ndani kuwa na uwezo mkubwa zaidi kwa sababu wanashindana na watu ambao wana uwezo zaidi kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ile imesaidia ongezeko la wachezaji wetu kuwa na performance kubwa zaidi. Na ukiangalia kwenye chani, sisi ndio timu inaweza kuwa tumeenda na wachezaji wengi ambao tumewatumia hata kwenye mashindano yale ya AFCON. Kwa hiyo kwa sababu ya wingi wa wachezaji wetu wa ndani wanacheza ligi ambayo ina ubora zaidi Afrika na tumeenda nao kwenye chani. Hii inatusaidia sisi kuwa na timu bora katika chani na tutakuwa na timu bora zaidi tunapochanganya na wale wa nje tukaenda AFCON. Nafikiri itakuwa zaidi hapo.
Mzee wangu, mimi najua wewe ni mtu wa boli sana.
Ndio.
Unaupenda mpira lakini.
Vibaya sana.
Na unaujua mpira vizuri.
Naujua vizuri.
Hapa Tanzania ni Simba au Yanga unashabikia?
Mimi mwananchi.
Wewe ni mwananchi.
Mwananchi lialia na ni mwanachama, sio mwananchi mshabiki, mwananchi mwanachama.
Na ni wanachama.
Naitwa Jimmy Yanga, mwanachama wa Yanga makao makuu.
Yeah. Bwana, mimi nataka nikuulize swali moja. Draw umeiona?
Draw nimeiona.
Tunapita tupite?
Tunatoboa sana yani. Tunatoboa. Tumepangwa na vibonde tunatoboa. Yaani raundi ya kwanza situhesabie sisi. Raundi ya kwanza situhesabie sisi, tumetoboa.
Mara pap.
Hatuwezi yani mara pap sio, si tumeenda mbele.
Mara pap.
Tushatoboa. Hakuna kurudi. Mara pap tushatoboa. Alafu nakwambia mwaka huu sisi mwaka huu hatuishii pale walipotegemea watu. Sisi mwaka huu finali.
Mwaka huu?
Finali.
Mjomba.
Finali.
Sio kweli bwana.
Kuchukua kombe majaliwa ya Mungu, lakini finali hii hapa.
Wewe rais wa jamhuri, rais wa Young Africans anasema mipango na madhubuti yetu ni kuishia kwenye ni kufika hatua ya makundi.
Sawa.
Wewe unasema mpaka finali.
Mipango Nasema hivi mipango ni kufikia kwenye makundi, lakini mimi ninavyoiona Yanga yangu jinsi rais alivyofanya kazi ya usajili, sisi finali hii hapa.
Wewe kwa Simba. Mbona kama mnawaiga Simba slogan yao? Maana wao wanasema wakifika nusu tu, wakiona finali ile wao wanafika.
Wakifika sisi tunasema finali hii hapa. Wao wanasema wakifika, sisi tunasema finali hii hapa.
Kwenye shirikisho walisema tunataka tufike nusu finali. Walipofika kwenye nusu finali wakasema kumbe finali hiyo inawezekana, wameenda.
Tanzania Yanga bingwa, Afrika Yanga finali.
Tanzania
Yanga bingwa. Yanga bingwa hivi. Afrika Yanga finali.
Hivi hakuna ndani ya Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars. Nani hapa tutamwacha katika hatua ya makundi?
Kwa usajili wanaofanya ndugu zetu sitegemee kwa tunaacha makundi, labda tunawacha wa Singida na Azam, lakini hawa ndugu zetu hawa wanaweza kuchechemea wake. Kusema ukweli, naona kama usajili wao unaleta tija kuliko wa mwaka jana. Mwaka jana walikuwa wametuletea watoto.
Sio
Sio siogopi kwa sababu sio tunamjua, tumecheza naye, hajatufunga na hatufungi tena. So ameenda pale kwa kazi maalum. Ameenda pale kwa kazi maalum.
Kazi gani hiyo?
Sasa wewe unafichua siri. Ameenda pale kwa kazi maalum. Tusije tukaanza kulalamikiana mbona anapaisha, hayo yatakuwa mengine hayo.
Hiyo ndio
So ameenda pale kwa kazi maalum.
Kutoka hapa mpaka Faza. Wewe uogopi?
Niogope nini? Niogope wapi? Kinachoogopesha kiko wapi? Watu weupe wanajipanga, sisi tunaimarisha. Wewe bwana vipi?
Wana
Sisi tuna Barakonte. Sio Barakonte, ni Barakote. Barakote. Yule sio Barakonte, Barakote. Akicheza beki Balaa, akicheza kiungo Balaa, akicheza mbele Balaa. Yaani Barakote.
Anakata huku na huku.
Anakata huku na kama msumeno, msumeno wa kuchania mbao lakini.
Lakini wanasema aliyeiba faili alikosea jina.
Alikosea jina gani? Akataka chukue. Hakuna mchezaji duniani anaitwa Kante, mchezaji duniani anaitwa Conte. Umewahi kumsikia mchezaji anaitwa Kante duniani hapo? Wamempata wao. Conte ndio mchezaji. Yule wasikia? Huyo sio N'Golo Kante, mnasoma Kiswahili. Yule Conte Kifaransa, Kante ni Conte. Yule nyie mnabadilisha watu wa Kiswahili.
Lipi neno lako sasa unawaambia watani wako kuelekea katika mashindano ya Kafu ambapo tunafahamu ya kwamba draw imechezeshwa? Lipi ambalo ungependa kuwashauri?
Huku kwenye hatua za awali nafikiri tutatoboa wote, lakini kule mbele huku tutaongea wote, lakini kutafika wakati tutaongea peke yetu kama ilivyo kwenye ubingwa. Tulikuwa tunaongea wote, ilipopita tarehe 15 tukaiahirisha, kaja tarehe nyingine tukawa tunaongea peke yetu. Kwa hiyo tutacheza wote kwenye makundi, tutaongea. Tutafika mahali kwenye nusu tutaongea peke yetu.
Sio kalia mzee.
Nilie kwa timu ipi babu? Mimi siwezi kulia, timu yangu naiamini, wewe mwenyewe unajua.
Hapo mashindano ya kwetu sisi wana Simba.
Nitakuja kuniambia hapa hapa. Maneno sio mawe hayarushwi. Tunza maneno, nimeongelea hapo, mtayakuta tena hapa hapa. Sisi tunatoboa, tutatoboa wote mwanzoni, kule mwishoni kule tutaongea peke yetu.
Mzee wangu, uwanja ni huu huu wa Benjamin Anacheza Simba hapa hapa.
Huu wa Benjamin Mkapa. Anacheza Simba hapa hapa.
Anacheza Yanga hapa hapa.
Lakini mbuzi hachimbiwi.
Lakini mbuzi Bwana nikushukuru sana bwana.
hachimbiwi. Haina shida baba.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.